Mshukiwa mkuu katika kifo cha msichana wa umri wa miaka 31 Maggie Mbutia bado hajashikwa kwa mujibu wa familia. Familia hii sasa inazitaka serikali za Kenya na Marekani kuendelea kushirikiana katika juhudi za kumsaka na kumnasa mshukiwa mkuu. Inadaiwa kwamba Margaret aliuawa na mpenzi wake Kevin Kang'ethe na mwili wake kusombwa ndani ya gari katika maegesho ya uwanja wa ndege wa London ulioko katika mji mkuu wa Massachusetts wa Boston nchini Marekani.
Familia ya Margaret Mbitu maarufu Maggie ingali katika hali ya masikitiko kufuatia kuuawa kwake katika mazingira ya kutatanisha huko Boston, Marekani. Inadaiwa kuwa Margaret ambaye alikuwa muuguzi alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Mkenya mwenzake Kevin Kang'ethe mwenye umri wa miaka 40. Hata hivyo, familia ya mwenda zake Maggie, mahaba ya wawili hao hayakuwa bayana kwao.
We did not know a lot about the relationship. Her friends, however, and sister, who she's very close to, were familiar with Kevin and their relationship.
Inaripotiwa kwamba baada ya kifo cha Margaret na maiti yake kusombwa ndani ya gari lake katika gereji ya maegesho ya uwanja wa ndege wa Logan jijini Boston, mshukiwa mkuu Kang'ethe alipanda ndege na kufunga safari ya kurejea Kenya. Na polisi wa Kenya kupitia idara ya upelelezi DCI imethibitisha kwamba inashirikiana na wenzao wa Marekani FBI kumsaka Kang'ethe kujibu maswali kuhusu kilichotokea Jumatatu usiku jijini Boston.
We want justice for Maggie. We want Kevin to be apprehended. We want Kevin to be extradited back to the U.S. so he can face justice where he did the crime.
Familia yake ilipiga ripoti siku ya Jumatatu kuhusu kutoweka kwake baada ya kukosa kufika nyumbani hata baada ya kuonekana kwenye CCTV akitoka kazini katika shirika la Bamsi Halifax saa 5 usiku na kuondoka kwa gari lake. Polisi wa Marekani wanataka wenzao wa Kenya kuwasaidia kumnasa mshukiwa na kumrejesha Boston kuchukuliwa hatua za kisheria kuhusiana na kifo cha Margaret aliyehamia Marekani kutoka Nakuru mwaka 2015. Familia yake imemwenzi kama mtu aliyekuwa na upendo, mchangamfu, mwenye bidii na mwenye moyo wa watu kila alikoenda. Helen Aura, NTV.